Jambo mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana popote pale ulipo, karibu sana tuziangazie taarifa za habari zilizotufikia siku ya leo ya Disemba 17, 2025 kwa nami Pendo Curtin ambaye nakusomea taarifa hizi za habari kupitia studio zetu zilizopo hapa AICC jijini Arusha. Madereva wa vyombo vya moto wamenufaika kwa kupata elimu kuhusiana na usalama barabarani, huku wakiaswa kufuata sheria pale wanapoendesha vyombo hivyo kwa kuacha kutumia simu, jambo litakalowasaidia kupunguza ajali barabarani. Hayo yamesemwa siku ya jana Disemba 16 katika uwanja wa polisi Mabatini, wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza, wakati wa semina fupi iliyoandaliwa na jeshi la polisi likitoa elimu kuhusiana na usalama barabarani kwa maafisa usafirishaji, yani bodaboda, madereva bajaji na waendesha guta.
Nashukuru kwa jeshi la polisi kutujali kama bodaboda na vyombo vya usafiri, kwa mfano bajaji, maguta na maafisa usafirishaji. Umeona kwa mfano leo tuko hapa Mabatini tunapata elimu ya usalama barabarani. Kuna zile sheria mbalimbali tulikuwa tuzifahamu na wengine tulikuwa tuzijui. Leo tayari tuna mama hapa anakuja kutoa elimu ya usalama barabarani. Tuko na RTO, tuko na maditio wote wa mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo kikweli tunasema kwamba jeshi la polisi tunashukuru sana, tunamshukuru Mheshimiwa IGP na pia tunamshukuru sana RPC kwa kutuletea kitu kama hiki, kwa sababu tayari kwa mfano kama zoezi hili mimi ninavyotembea mikoa tofauti tofauti, tunatoka hapa kwenda labda mikoa mingine au wilaya zingine, kata zingine, tumejifunza vitu vingi sana kuhusiana na masuala ya usalama barabarani. Kwa hiyo kikweli tunasema tunashukuru jeshi la polisi kwa wanatukumbuka mara kwa mara kutupa elimu kama hivi. Umeona vijana wote wamepata elimu ya kutosheleza hadi maguta na kujua sheria za usalama barabarani, masuala ya parking, kupakia abiria zaidi ya uwezo. Hivyo tumejifunza vitu vingi, tunasema tunamshukuru sana.
Tuache kuongea na simu tunapoendesha vyombo vya moto. Unapoendesha chombo cha moto, mtu kakupigia, simama, msikilize, mwambie, hata ukimdanganya. Kwa sababu unapoongea na simu, unapoendesha chombo cha moto, mindset haipo. Yaani akili na hama inakuwa kwenye mazungumzo, hata ukipita huoni. Kweli si kweli? Kweli. Sasa familia zinatusubiri. Zingatia usalama. Nyinyi wa bajaji ni marufuku kubeba watu saba, watu sita, mwisho watatu. Hili linawezekana tukiwa na upendo. Hata nyie wa pikipiki, upendo haupo. Wewe unaondoka eneo la tukio, umechukua watu watatu, unajua usalama wako ni saa 2 usiku. Kwa hiyo ninachowashauri, lazima tupendane. Tukipendana, wakija watu wawili, nasema kwenda Nyamhongolo pikipiki ni shilingi 3,000. Kwa hiyo wewe na kuchukua na huyu mtoto wa miaka 3 na yule hivyo, bei moja mnapeleka pikipiki iko mbele, mwingine anamlinda wa nyuma. Inatakiwa tufanye biashara kwa upendo, tupendane. Kwa sababu gani? Wewe unayechukua watu wanne, mwenzio hachukui, anashinda siku nzima, anarudi nyumbani hana tamia. Lazima tugawane riziki. Na pikipiki ikibeba au bajaji ikibeba kutokana na watu na sisi zake, chombo kinadumu.
Tutakutambua kwamba wewe ni dereva mzuri wa kile chombo cha moto ambacho unatumia ni baada ya wewe kufanya nini? Kusoma na kupata nini? Leseni. Na sio kusoma tu, tunatakiwa tusome katika vile vyuo ambavyo vinatambulika kisheria. Mwanadamu siku zote ana mambo ya nini? Ya ubabaishaji. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna vyuo vizuri ambavyo vimetambulika kisheria, lakini uchochoroni pia kwa inawezekana kunakuwa na uwezekano wa kuwa na wababaishaji wachache wakaanzisha vyuo ambavyo sio rasmi. Kwa hiyo usipoelewa unaweza ukajikuta umesoma kwenye chuo ukiamini kwamba uko kwenye chuo sahihi, kumbe si kile chuo hakijasajiliwa, hakipo kwenye mfumo, wamekula pesa yako. Mwisho wa siku unamaliza pale unakosa leseni, umepoteza pesa, umepoteza muda.
Watu watano wamefariki dunia na wengine sita wamejeruhiwa katika ajali ya gari iliyotokea jana Disemba 16 katika eneo la Karasha mkoani Songwe kwenye barabara kuu inayounganisha Mbeya na Tunduma. Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi mkoa wa Songwe inasema ajali hiyo ilihusisha gari aina ya Mitsubishi Canter linalomilikiwa na kampuni ya Security Group Africa tawi la Mbeya.
Mbeya lililokuwa linatoka Tunduma na gari aina ya Toyota Coaster lililokuwa likitokea Mbeya. Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Kaspar amezitaka ofisi za mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya kutoa taarifa ya kila mwaka kuhusiana na masuluhisho mbalimbali ya migogoro ya ardhi inayoshughulikia. Mmuya ametoa kauli hiyo Desemba 16 mkoani Lindi alipokutana na watumishi wa sekta ya ardhi katika ukumbi wa mkutano wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Lindi, ambapo pia amewataka watumishi wa sekta za ardhi nchini kuhakikisha maeneo yaliyotambuliwa na wananchi wake wanapatiwa hati miliki ya ardhi.
Falsafa aliyotoa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na maelekezo aliyoyatoa ndiyo tuyasimamie, ndio msingi wake huo wa kuleta maendeleo. Alisema anataka ardhi yote Tanzania hapa ipimwe. Kwa hiyo watumishi wenzangu, tumsikilize na kumtii Mheshimiwa Rais aliyotoa maelekezo ya maeneo hayo matatu kafanyia kazi, kupanga na hatimaye kumilikisha baada ya kupima, kwa sababu usipofanya tu, nikuhakikishie wewe utakuwa kikwazo cha maendeleo ya sekta zingine. Mtakuja kulalamikiwa mkasema sisi tumepata wawekezaji wanataka kuja kujenga viwanda hapa, lakini tumeenda Kilwa tumenyimwa eneo, tumeenda Liwale hawana eneo, tumepata mwekezaji wa kilimo Ruangwa hakuna maeneo ya kulima, tumepata mwekezaji wa kuja kujenga nyumba za watumishi tumekosa maeneo. Hayo yote hayo manake tayari maendeleo ya viwanda, maendeleo yanayotokana na kilimo, maendeleo yanayotokana na kujenga nyumba, maendeleo yanayotokana na nini, yote yanasimama kwa sababu wewe mpangaji wa matumizi bora ya ardhi haujaonyesha eneo hilo kufanyia hiyo fursa. Thamani ya ardhi utaiona tu kama una ile hati ya kumilikishwa ardhi. Hapa najua kuna kikwazo cha kulipa gharama za upimaji na upangaji na vitu vingine. Tuone jinsi gani ya kumfanya Mtanzania isiwe kikwazo kutoa zile fedha ili kupata ile certificate. Mfikiri jinsi gani ya kuweza kuishauri wizara ili tunataka kila Mtanzania mwenye eneo ambalo limepimwa, limepangwa awe certified. Kwa wilaya zote ambazo mabaraza yao wana wenye viti na wana wajumbe, manake yanafanya kazi, tuharakishe kushughulikia mashauri yaliyowekwa kwenye mabaraza hayo. Hao pia ndio wanaosababisha sekta hii ionekane ina migogoro mingi, wakati mwingine inawezekana kabisa kushughulikia. Tusikae na mashauri hayo bila kuwa na sababu yoyote.
Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba ametoa maelekezo katika Wizara ya Ujenzi kupitia TANROADS na Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kupitia TARURA kuhakikisha hawatoi kazi kwa wakandarasi hususan wa kigeni wanaochelewesha miradi ya badala yake wapatie kazi hizo wakandarasi wazawa. Akizungumza na wakazi wa Tunduma mkoani Songwe hii leo, Daktari Mwigulu amesema katika ziara zake kwenye maeneo mbalimbali amebaini kuwepo wa miradi kadhaa inayosuasua ambayo wakandarasi wake wamepokea fedha za awali na kutekeleza miradi hiyo, jambo ambalo amesema halikubaliki.
Mheshimiwa Naibu Waziri, nimesikia hili la maji na nimepita maeneo tofauti tofauti, nimeona huu utaratibu ukijitokeza wa watu kupewa fedha na kuahirisha mradi ambao wamepewa fedha kwa ajili yake na kuanza kutekeleza miradi mingine. Wanaanza kutekeleza mambo mengine. Mkandarasi anapewa fedha, kumbe anadaiwa na benki, anatumia fedha ya mradi kwenda kupoza kwenye madeni yake anayodaiwa. Nimepita jana Mbinga, nimekutana na jambo la aina hii. Nilipita na sehemu nyingine nikakutana na jambo la aina hii. Nimeelekeza TANROADS na Mheshimiwa Naibu Waziri huko hapa, TARURA, Mheshimiwa Naibu Waziri huko hapa, fanyeni sensa ya miradi yote ambayo wakandarasi walishapewa payment, walishapewa malipo ya, na mfanye tathmini ya kujua fedha hiyo ambayo imeshatolewa inalipana kwa kiwango gani.
Ambayo imeshafanyika. Nipate taarifa hiyo, nipate taarifa hiyo. Na wale ambao tutagundua kazi ile iko chini ya fedha ambayo wameshaipata, hiyo ni hujuma dhidi ya uchumi wa nchi yetu. Hawa lazima lazima wafike kwenye mkono wa sheria. Ifuatilieni, fanyeni hiyo sensa, nataka hiyo ripoti. Na nimefuatilia, nimejua kuna baadhi ya wakandarasi akiwemo mmoja ambaye mlimtoa kule Mbinga, yule mliyemtoa asipate kazi nyingine yeyote hapa nchini, wapatieni wazawa. Anakujaje mtu anatoka huko, mnampa hela, anacheza cheza hapa, anatuchezea chezea hapa, anatuchezea chezea hapa. Wale wote ambao mnawapa kazi wanahamisha fedha, wanaanza kutumia kwenye madeni yao, wanaanza kutumia kwenye mambo yao, hawawalipi wazawa, wasipate kazi tena. Waaminini wazawa, wapeni kazi hizo. Hatuwezi tukawa na watu wanakuja wanababaisha babaisha wanababaisha babaisha kazi, wanatutisha tisha na Vijingereza. Msiwape kazi. Yule mwingine nilisema awekwe ndani na azuiwe kutoka mpaka kazi ikamilike, mpaka atuachie mradi ili tuweze kuwapa watu wengine ambao wana uchungu na nchi yetu. Fanyeni hiyo sensa tuwaone ambao fedha wamepata wametumia katika mambo mengine, miradi yetu inasuasua, baadaye wanaanza kutuomba nyongeza ya fedha, wanaomba adjustment, wanaiongezea serikali mzigo. Na huu wa mradi wa maji, ndani ya mwezi mmoja mradi huu uanze. Nimeshaongea na Mheshimiwa Waziri wa Maji na hatua hizo kubwa zimeshafanywa. Tumeongea na wenzetu wa hazina, hatua zilishafanyika. Ndani ya mwezi mmoja mkandarasi huyu aonekane site huko. Na Mheshimiwa Naibu Waziri nilishasema ili mimi ni balozi, uendelee kunipatia ili nione wapi atakwama, ili tumnasue. Kwa hiyo fuatilieni miradi yote ambayo tumeshatoa fedha.
Baraza la Uuguzi na Ukunga limewataka watahiniwa 4414 wanaotarajiwa kufanya mtihani wa usajili wa leseni wa baraza hilo kujiepusha na tabia za udanganyifu kabla na wakati na hata baada ya mtihani, na yeyote atakayebainika kujihusisha na vitendo hivyo atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Akizungumza na waandishi wa habari hii leo mkoani Dodoma, msajili wa Baraza la Uuguzi na Ukunga Agnes Mtawa amesema sheria ya uuguzi na ukunga ya mwaka 2010 kifungu cha 19(3) inaeleza wazi kuhusu makosa hayo, huku adhabu yake ikiwa ni kufutiwa mtihani kwa mujibu wa kifungu cha 22 cha kanuni.
Tutakuwa na mtihani wa usajili na leseni unaotarajiwa kufanyika tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2025. Na mtihani huu unafanyika kwa mujibu wa sheria niliyoitaja hapo juu, sheria ya uuguzi na ukunga ya mwaka 2010 kifungu cha 6 kifungu kidogo o, kwa lengo la kupima umahiri kabla ya kumruhusu muuguzi au mkunga kwenda kutoa huduma kwa jamii. Jukumu hili linafanyika ili kuhakikisha kwamba umma unapata huduma iliyo bora na salama, huduma za uuguzi na ukunga kupitia wataalamu wake. Na katika kipindi hiki jumla ya watahiniwa 4414 wamekidhi vigezo, hivyo wanatarajiwa kufanya mtihani huu wa usajili. Na watahiniwa hawa wako katika ngazi mbalimbali. Tuna ngazi ya astashahada almaarufu kama certificate, wako 25 ambayo ni sawa na 0.6 asilimia. Lakini tuna wataalamu wa stashahada wako 3713 sawa na asilimia 84. Na tuna wataalamu wa ngazi ya shahada ya uuguzi na ukunga 625 sawa na asilimia 14. Lakini tuna shahada ya uuguzi ambao wako 16 sawa na asilimia 0.4.
Pamoja na hayo pia tuna hii shahada ya uuguzi katika utoaji wa ganzi kwa dawa za usingizi na ganzi tiba. Hawa wako 35 sawa na 1%. Kwa hiyo kwa ujumla wao wote ndio wanaleta hii namba ya 4414. Watahiniwa hawa kama kawaida watakuwa kwenye vituo mbalimbali. Katika kipindi hiki tuna vituo 6 ambavyo watafanya mtihani, na vituo hivyo viko katika mikoa mbalimbali. Lakini pia tunawaomba sana kujiepusha na tabia za udanganyifu kabla ya mtihani au akiwa kwenye chumba cha mtihani au hata baada ya mtihani, kwa sababu ikibainika anajihusisha na udanganyifu wowote ni kosa kwa mujibu wa sheria ya uuguzi na ukunga ya mwaka 2010 na kwa mujibu wa kifungu cha 22 cha kanuni ni kwamba adhabu yake ni kufutiwa mtihani wake. Mtihani huu maana yake ni nini? Hawa watahiniwa wanakwenda vyuoni, wanasoma, wanamaliza kutoka nchini na kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo wote wanaungana katika kufanya huo mtihani. Lengo letu sisi, kwa sababu sisi tunatoa leseni sasa ya kumruhusu huyu mtaaluma kwenda kutoa huduma, lakini tunataka kujihakikishia huyu mtahiniwa kwanza amesoma kweli uuguzi, namba moja. Namba mbili, ana umahiri, kwa sababu maswali mengi ni tunasema kwa lugha ya kigeni critical thinking, kwamba ni wakati gani atafanya nini na katika taaluma hii ya uuguzi ana ule weledi wa kiuguzi. Ndio lengo kabla hatujamruhusu kwenda kutoa huduma kwa wananchi.
Na mtazamaji, huo ni mwisho wa taarifa ya habari. Shukrani sana kuchagua na kutazama SQF News jioni ya leo. Kwa niaba ya wale tulioshiriki kuandaa matangazo haya jioni ya leo, nilikuwa na Mipendo Godson, nizidi kukukumbusha huduma mbalimbali zinazopatikana ndani ya SQF ikiwemo huduma ya ambulance ambayo kupitia namba hizo unazoziona unaweza kupigia bure kabisa tukakufanyia huduma hiyo popote pale ambapo utakuwepo. Lakini pia tokea tarehe 15 mpaka tarehe 19 kambi ya matibabu iko pale Lumumba Zanzibar, bado inaendelea upasuaji wa mdomo wazi ambayo inafanyika bure kabisa. Tarehe 21 Disemba tutakuwepo na SQF Cleft Marathon msimu wa 7. Endelea kujisajili kwa shilingi 35,000. Lakini pia tangaza na sisi kupitia 0759999888 tukakufanyia matangazo mazuri na kwa bei nafuu. Sina la ziada, bye kwa sasa.